Ukiachilia mbali ishu kubwa ambayo imetuleta ya Nandy Festival hapa Bukoba Kagera, tumekutana pia na ishu nyingine ambayo inaendelea na ambayo ndio kitu kikubwa sana kuhusiana na masuala ya urembo. Nazungumzia Miss Kagera na ninao mamisi ambao watashiriki zoezi hilo ambalo linatarajiwa kufanyika kesho, na Miss afahamike ni nani kutoka Kagera na kuiwakilisha Kagera kwenye mashindano makubwa ya umisi. Niko na mwandaji, niko na warembo, watoto wanaovutia zaidi ambao wanashiriki kwenye haya mashindano. Karibu sana, hapa ni AYOTV na kukaribisha kutokea Kagera Bukoba. Habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Mwandaaji amefurahi. Umefurahishwa na nini?
Actually, kitendo cha AYOTV kwa hapa it's amazing. Yes.
Okay.
It's a big opportunity kwa warembo wangu na mimi pia kama mwandaji wa Miss Kagera 2019. Oh, sorry sijajitambulisha, naitwa Violet Gancho Mliganga, mkurugenzi wa kampuni ya MJ ambayo ndio inaandaa Miss Kagera mwaka huu.
Nice, safi. Hongera, nimeona mamisi wanapendeza na baadhi ya vitu wametuonyesha viko super.
Yes, kwa kweli tumejitahidi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Tunasikia inafanyika kesho. Vigezo kwanza vya kuwapata mliowapata na wako wangapi wanashiriki na itakuwaje?
Kwanza nianze kwenye vigezo. Vigezo vya kuwa mrembo au kushiriki kwenye mashindano, kwanza unatakiwa uwe kuanzia miaka 18 mpaka 24, uwe na elimu kuanzia kidato cha 4 na kuendelea, usiwe umeolewa, usiwe umezaa, uwe na sifa za kibalozi. Yes. Kingine pia usiwe umeshawahi kushiriki katika mashindano ya mkoa zaidi ya mara moja actually. Nikisema kwa mfano ulishiriki labda let's say Geita, labda ukashindwa afu uje tena Kagera, hairuhusiwi. Yes. Ukiacha vigezo umeniuliza nini? Sorry.
Swala jingine maybe kilele ni kesho, ilikuwaje kwa kipindi chote?
Okay. Actually sisi tulikuwepo mjini Bukoba au nikisema mkoani Kagera tangu mwanzoni wa mwezi wa 4, tukazunguka kila wilaya kutafuta warembo, na ninavyokuambia hapa kiukweli 90% ya warembo wangu hawajawahi kushiriki kabisa kabisa. Kwa hiyo tuliingia wilaya zote, Kyerwa, Ngara, Biharamulo, Karagwe, Misenyi, Bukoba mjini, Bukoba vijijini, Maruku. Ndio maana unaona hapa kuna kila aina ya mrembo katika wilaya tofauti. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya usaili, tukapata warembo wetu 15, actually wako 15. Wakaingia kambini tangu tarehe 8 mwezi wa huu. Wamekaa mpaka leo hii. Tuseme actually mpaka sasa hivi ni wiki 3 wako kambini. Kwa hiyo tumejitahidi kuwafua kuanzia catwalk, kuanzia kusmile, kuna walimu wa makeup, kuna walimu wa dancing, choreography. Yaani usione hapo wana smile, kuna wengine kwa waweze kukenua.
Umefundishwa hapa.
Yeah, of course. Nikwambia kweli 90% warembo wangu hawajawahi kushiriki, ni kweli. Yes, kwa hiyo nisema vingi wamejifunza hapa hapa kambini. Kwa hiyo na mwalimu wa kuwafundisha makeup, na mwalimu wa choreography yani dancing, na mwalimu wa catwalk, na pia na mwalimu wa discipline.
Ni mara yako ngapi kuandaa?
Hii ni mara yangu ya pili.
Nice. Zawadi inakuwaga ni changamoto na anapopatiwa mtu zawadi yanakujaga maneno mengi. Ameandaliwa zawadi gani mshindi wa Miss Kagera 2019?
Okay, na kweli inakuwaga ni changamoto. Kwanza nikutoe hofu kwa sasa hivi kamati imeingia, kwa kweli naomba nipongeze kwanza kamati ya Miss Tanzania, dada yangu Basila kote ulipo. Sasa hivi kamati imesimama. Actually one week before mashindano unawasilisha zawadi kwa afisa utamaduni ili kuhakikisha kwamba mrembo anayeenda kushinda hadhulumiwi zawadi yake.
Okay.
Kwa sisi mshindi wetu namba 1 kwa kweli ana bahati sana zawadi kemkem. Cha kwanza anaenda kupewa cash 500,000. Cha pili anaenda kusoma Horizon College Mwanza, kati ya anachagua kozi ya tourism, air ticketing na hotel management, anaenda kusomeshwa bure. Tatu, kuna mtu ambaye anaenda kumpa laptop, na kuna kampuni ambayo inaenda kumpa mrembo TV na cable akiwa huko hostel at least anaangalia TV. Yes, kwa hiyo ni zawadi hizo ambazo mrembo wetu wa kwanza Miss Kagera atazipata.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukashtuka kusikia 500,000, kusikia TV. TV ni aina gani? Unajua TV ziko nyingi, sio ukashangaa kampa TV ya chogo bwana.
Hapana, ni flat screen ya 42 inches actually, yes.
Okay.
Yeah.
Yeah, nchi ngapi?
42.
Safi. Ninao washiriki pia ambao wanashiriki wao. Mambo?
Poa.
Unaizungumziaje hii kambi?
Kambi yetu iko vizuri, tunafurahi, tuna enjoy. Yeah.
Unaitwa nani majina yako?
Kwa majina naitwa Nice Laurent Bagonza, ni mshiriki namba 4 na wakilisha wilaya ya Karagwe.
Nani hapo ukimuona anakutisha sana? Sema huyu asiposhinda yeye nashinda mimi.
Hakuna anayenitisha.
Una imani utashinda Okay.
Kabisa. Nachukua taji mimi, navaa crown mimi kesho.
Safi. Naye mrembo mwingine hapa, mshiriki namba 7. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Juliet Kashaga.
Juliet, unazungumziaje maandalizi haya yote mpaka kesho unaenda kushiriki kwa mara ya mwisho?
Kashaga. Kwa kweli nazungumzia vizuri, maandalizi ni mazuri, walimu wetu wametufundisha sana. Nashukuru sana maana wengi tulikuja hatujui chochote ila saa hizi tuko vizuri.
Safi. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lisa Mase.
Hujachangamka.
Kwa jina naitwa Lisa Mase, nina umri wa miaka 22, ni mshiriki wa Miss Kagera mwaka 2019, mshiriki nambari 12 na wilaya ya Muleba.
Anawakilisha wilaya ya Muleba. Kitu gani kilikuwa changamoto kambini?
Changamoto mazoezi. Unajua ukiwa hujazoea kuamka asubuhi, alafu from nowhere tumekuja unaambia amkeni saa 11, yani ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini kwa sasa nishazoea.
Chakula kilikuwa changamoto.
Kwa kweli yaani katika kambi zote naona hii kambi ya chakula kizuri sana.
Ushakaa kambi ngapi za umisi? Sikia, maana katika kambi zote.
Nishai kujaribu. Kwa mimi sio mara ya kwanza kushiriki. Nishai kujaribu mara moja, lakini kambi nilokaa ya kwanza na hii ya pili ni vitu viwili tofauti.
Unaamini hii utashinda japo hiyo ulioshiriki ukushinda?
Yeah, nitafanya vizuri. Crown ya kwangu kabisa, sio ya mtu mwingine.
Safi. Katika zawadi zote zilizotajwa ni zawadi gani imekuvutia na ikakufanya ngoja nipambane nishinde?
Mi TV. Yeah, of course. Napenda sana kuangalia movies, tamthilia, kusikiliza muziki. Kwa hiyo mimi nikipata hiyo TV kwa kweli nitaifanyia kazi.
Mrembo akapagawishwa na TV ya nchi 40. Kweli?
Yeah.
Safi. Na wewe?
Mimi mwenyewe TV kwa kweli, maana sio kwa tamthilia hizo.
Kwa hiyo hujaangalia opportunities za kwenda kusoma na nini?
Na zenyewe pia ni nzuri kwa sababu ni fursa ambazo tumeletewa na waandaji wetu, ni fursa nzuri sana kwa upande wetu.
Okay.
Ni nzuri.
Ukiambiwa utaje vigezo viwili ambavyo vikakufanya ukashiriki, unavikumbuka?
Yaani, hebu rudia swali.
Ukiambiwa utaje vigezo viwili ambavyo vikakufanya ukashiriki Miss, yani uliambiwa ukiwa na kigezo hichi na kigezo hichi unaweza kuja kushiriki na ukawa navyo.
Mimi niliambiwa kwamba niwe na umri chini ya miaka 24. Ndiyo, hiyo pia niliiweza. Lakini pia cha pili sina mtoto. Ndio, pia najiamini ndio maana niko hapa.
Very nice. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Raina Patrick, umri 18, nawakilisha wilaya ya Muleba.
Safi, kutoka Muleba na yeye. Kitu gani unaweza ukaizungumzia Miss Kagera?
Miss Kagera kwa kweli waandaaji wako vizuri, na mimi Miss Kagera nachoizungumza hivi, taji langu.
Taji langu. Yaani umepiga Kimuleba. Kwa Kihaya tunasemaje?
Taji lyange.
Una uhakika?
Kabisa.
Safi sana, hongera. Ana confidence nzuri. Wako warembo wengine. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Azmat Salum, ni mshiriki Miss Kagera 2019 na umri wa miaka 18.
Wakilisha wilaya gani?
Nawakilisha wilaya ya Bukoba mjini.
Bukoba mjini. Acha wewe mjini kabisa. Basi sikuulize swali. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Charles Kiumba, nawakilisha wilaya ya Ngara, ni mshirika wa Miss Kagera namba 11.
Kitu gani uliwahi kusikia kuhusiana na umisi na ulikuwa unahofia ila ulivyokuja kujua kimekupa amani na unashiriki ukiwa comfortable?
Vitu ni vingi. Kwanza katika jamii yetu ya kila siku kwamba naona kwamba urembo ni kitu ambacho ni cha kiuni, lakini tangu nimekuja kwenye kambi ya Miss Kagera kikweli nimefurahi sana. Tunafundishwa vizuri, maadili ni mazuri. Sijaona masuala ya uhuni ambao kama watu wanapoongelea mitaani kwamba ni umalaya au nini, lakini hivyo vitu ni maneno tu, ila ukija ukijionea mwenyewe kila kitu kiko vizuri, hamna vitu kama hivyo.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Mary Enoch, ni mshiriki wa Miss Kagera 2019, nina umri wa miaka 19, nawakilisha wilaya ya Bukoba mjini.
Mdogo kabisa, miaka 19. Kipi kilikushawishi kushiriki Miss?
Kilichonishawishi kushiriki umisi wa Miss Kagera kwanza ni ndoto zangu. Nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa Miss. Alafu pili nilikuwa inspired na Miriam Odemba.
Oh, unampenda Miriam Odemba, eh?
Yeah.
Safi. Miriam hii ni kutokea Tanzania, Bukoba, Kagera, msichana wa miaka 19 anashiriki Miss kwa sababu alivutiwa na wewe ambao ulishiriki miaka hiyo. Unakumbuka alishiriki mwaka gani?
Miriam Odemba alishiriki mwaka 2008.
Okay. Sawa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elianasia Ezekiel Kimambo, ni mshiriki Miss Kagera 2019.
Kitu gani ukikiona Instagram kinaendelea kuhusiana na Miss, especially Miss Tanzania iliyopita hii na zinazokuja, kinakukera, unatamani watu wajue, ukipata taji utawaelimisha zaidi?
Kwanza kabisa ni kudharau warembo. Kuona kama warembo wanatumia nafasi kama kwa kujitangaza, kujiuza, ni wahuni. Hicho ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Natamani mimi kama mrembo nitakapowania taji hili la Miss Kagera 2019 nibadilishe hayo mawazo kwa Watanzania na kwa baadhi ya warembo, kwa sababu kinakatisha tamaa. Kama una mrembo ambaye ni mdogo ana miaka labda 15, ukiangalia akiona mbona kumbe hii ukiwa hivi ndio unakuwa muuni, au ninaleta changamoto pia kwa wazazi. Wakati unataka kuja kushiriki, mzazi anaona kama ni sehemu ya kwenda kujiuza ama ni uhuni. Natamani nitakapopata taji hili niwe mfano wa kubadilisha wazo hili.
Safi. Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Josephat na umri wa miaka 19. Ni mshirika wa Miss Kagera 2019, nawakilisha wilaya ya Bukoba mjini.
Bukoba mjini. Ukiwa Miss utaisaidiaje Bukoba mjini kwenye masuala ya urembo?
Nitaisaidia iache kufikiria vibaya kuhusiana na Miss Kagera, kuhusiana na umisi. Maana watu wengi wanafikiria kwamba ukiwa misi ni muuni, unakuwa ni mtu ambaye hustahili katika jamii, lakini sio hivyo.
Okay. Safi. Wewe ukiwa Miss Kagera utaitangaza vipi Miss Kagera? Kipi kipo Kagera ambacho unahisi ukishakuwa Miss utatumia umisi wako kutangaza?
Asante. Kagera inakumbana na matatizo mbalimbali kama vile mimba za utotoni, magonjwa ya ukimwi, tetemeko la ardhi na mafuriko. Kama nitachukua taji la Miss Kagera mwaka 2019, nitatumia nafasi yangu kuwashauri wanajamii, hasa vijana, kuepuka ngono zembe na kufanya mapenzi ambapo umri wao haujafika ili kuepuka magonjwa ya ukimwi pamoja na mimba za utotoni. Vile vile nitatoa elimu kwa wakazi wanaoishi mabondeni ambapo ni sehemu inayokumbwa sana sana na mafuriko, wahame maeneo hayo au serikali itafute mbinu nyingine kuwasaidia wananchi hao kutoka maeneo hayo. Vile vile katika tetemeko la ardhi nitatumia nafasi yangu kuwashauri waondoke maeneo hatarishi na kutoa elimu kuhusiana na hasara za tetemeko la ardhi. Asante.
Safi. Mtazamaji wa AyoTV, hawa ni mamiss kutokea Kagera na ni wanashiriki Miss, na nilivyoelezwa ni kwamba kesho ndo final. Yaani kesho ndo tutambulika nani ataiwakilisha Kagera kwenye umisi. Muda, kiingilio na wapi? Naomba nijibie.
Ni St. Teresa kuanzia saa 1 usiku na kiingilio VIP ni 10,000, 20,000, I mean kawaida 10,000, 20,000 VIP na corporate table ya watu watano ni 100,000. Karibuni sana sana.
Bana warembo, umesikia zawadi watakazozipata. Mmoja kafurahi akipewa TV na mtosha kabisa, lakini kuna shilingi 500,000, kuna opportunities za kutoka kwenda kusoma na nafasi za kusoma zimetajwa hapa. Tunasikia kuna masuala ya kusomea masuala ya umeniambia?
Tourism, air ticketing na hotel management.
Okay, shavu kabisa na zote zinawahusu warembo. This is AyoTV kutokea Kagera Bukoba, nyuma ya kamera anaitwa Edwin TZA, mzee wa countdown. Mimi naitwa Vido mwenye X yake, kiweka Vido na X na Covidox, kinaita Vido Vidox. Salute sana. Asante sana kwa mwanetu mmoja anaitwa Lameki all the way from Bukoba.